Baada ya dakika 90 kuweza kumalizika katika dimba la Benjamin William Mkapa na matokeo kusoma 2-2, mnyama akiambulia alama moja akiwa nyumbani. Mambo yamekuwa ni mengi, tumeshuhudia video kadha wa kadha zikionyesha mwenyekiti wa klabu akiwa anapambana na mashabiki akinusurika kuweza kuambulia kichapo, lakini pia jeshi la polisi limeweza kufanya yake na kuweza kumuondosha kwenye ghasia zile ambazo zilikuwa zimetokea baada ya mechi kuweza kumalizika kwa sare ya 2-2. Lakini kwenye ile video nimemsikia mtu mmoja akisema kawapigeni wachezaji, achaneni na mwenyekiti, yani kuonyesha kwamba wachezaji ndio wanastahili kuweza kupewa adhabu na sio mwenyekiti. Sasa semaji Ahmed Ally baada ya mchezo kuweza kumalizika kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika waraka fulani hivi mzito kuweza kuonyesha hajapendezwa na kile ambacho kimetokea kwenye dakika 90 za mechi. Najua lazima atakuwa amekimbia kuzungumza na mashabiki, na kama ilivyo kawaida yake, kuna namna amekuwa akijichengesha kukutana na mashabiki baada ya kuweza kuona kichapo kimekuwa kibaya au mechi imeweza kwenda vibaya kwa upande wake. So ameweza kuandika hivi: umekuwa msimu mbaya kwetu kwenye michuano ya kimataifa, inauma, lakini hatuna budi kukubali kuwa msimu huu umekuwa mgumu kwetu. Kama ambavyo misimu mingine tunafuzu na kwenda robo fainali na wengine wanashindwa, basi msimu huu imekuwa zamu yetu kuweza kuanguka. Hatuna sababu ya kuvurugana wala kutafuta mchawi. Itoshe kusema msimu huu haukuwa wetu au haikuwa riziki yetu. Tumalize mechi mbili zilizobaki. Baada ya hapo tuwekeze nguvu kwenye mashindano ya ndani, huku bado tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Poleni ndugu zangu wana Simba, tulizoea kufanya tumeshindwa kufanya safari hii. Amekosea hapa, nadhani alikuwa anamaanisha tulichozoea. So ameendelea kwa kusema hivi: tukubali kuwa huu ni msimu mbaya kwetu na hutokea kwa timu yoyote duniani. Asanteni na poleni wale wote waliotoa nguvu zao kuipambania Simba ishinde hii leo. Asanteni wale wote waliokuja uwanjani hii leo, tunatambua na kuthamini mchango wenu kwenye kuipambania Simba yetu. Itoshe kusema asante Mungu, wewe ndio mpangaji wa yote. Hadi wakati mwingine, wanyama, hatuna kukata tamaa, maisha ya mpira bado yanaendelea. So hiyo ndio comment ambayo ameweza kuiandika semaji kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba hata yeye mwenyewe hajapendezwa na kile ambacho kimetokea. Nimemwona pia Crescentius Magori akiweza kusema hana lolote la kuzungumza baada ya mechi hii kuweza kumalizika. Eh bwana, till next time, Minute Official PMTZ underscore.